Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kaya, ni mkuu wa kitengo cha bima benki ya TPB PLC. Kwa miaka mingi sasa TPB tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali za bima ikiwemo bima za maisha, bima za mali na bima nyinginezo. Kwa miaka zaidi ya 4 sasa tumekuwa tukishirikiana na makampuni makubwa ya bima Tanzania yakiwemo NIC, ZIC, Heritage, Britam, IC Alliance na mengineyo. Na sisi tunatoa hizi bima sio tu kwa wale wateja wa TPB, lakini pia kwa wale ambao sio wateja wa TPB. TPB tumeenda mbali sana kwa sababu kwa sasa hivi tunaongoza katika kulipa madai. Tunahakikisha kabisa kwa mteja wetu anapopata madai analipwa kwa wakati. Kwa mfano sasa hivi tuna huduma ya bima ambayo tunaita Comprehensive Plus. Tunahakikisha kuwa mteja anayekuwa na bima kubwa akipata ajali anarudishiwa gharama za kuvuta gari yake kutoka sehemu ya tukio kwenda gari. Lakini pia tunahakikisha mteja yule yule anarudishiwa baadhi ya gharama ambazo anakuwa akizitumia kwa usafiri kwa njia nyingine wakati gari ikiwa iko garage. Sambamba na hilo, TPB pia sasa hivi tunatoa bima za elimu. Mfano, unaweza ukamkatia mtoto wako anayesoma bima ya maisha na baada ya miaka 10, 15 bima ile inazaa na fao linalopatikana mtoto anaendelea kusomeshwa. Lakini pia tumeenda mbali zaidi. Sasa hivi tuna bima nyingine za kilimo ambazo ndo sisi tumekuwa kama waanzilishi wa bima za kilimo. Kwa shilingi 20,000 tu kwa eka tunahakikisha kuwa shamba lako linalindwa dhidi ya majanga kama ya moto, wizi na wadudu. Sambamba na hilo, TPB tumeanzisha mfumo maalum. Mfumo huu ni wa kuunganisha huduma za bima na kompyuta. Tunahakikisha kuwa mteja unapokata bima unapata message, ujumbe mfupi wa message ya kuwa bima yako imesajiliwa. Lakini pia bima ile inavyokaribia kuisha miezi miwili au miezi mitatu kwenda mwezi mmoja na wiki mbili kabla, unapata ujumbe mfupi wa simu kuwa bima yako inakwisha. Sasa hivi tumeona kabisa watu sokoni, bima inaweza ikaisha bila taarifa na ukajikuta katika matatizo makubwa. Lakini sisi tunahakikisha kabisa mfumo wa kompyuta unakukumbusha kwa kadri ya. Lakini pia TPB Benki tumeanzisha huduma inaitwa Insurance Premium Financing. Huduma hii ni kwa wateja ambao hawana premium au kulipa ile ada ya bima. TPB inakulipia ile ada ya bima kwa kampuni husika ya bima na unakuwa unarejesha kidogo kidogo kwenye benki. Huduma hizi zote unaweza ukazipata kupitia matawi yetu yaliyotapakaa nchi nzima katika mikoa na wilaya zote, na pia katika kila tawi la benki ya TPB tuna mtaalamu wa bima ambaye ukifika atakuhudumia vizuri. Naomba kabisa na waombe kabisa watazamaji, wateja na wale wasiokuwa wateja wetu, sasa hivi TPB ikiwa ni sababu wote tunajua kabisa TPB ni benki ya serikali, huduma hizi tunafuata sheria na taratibu zote, na katika madai ambayo yanaibuka ya sasa hivi na atakayokuja tutahakikisha kuwa mteja anasaidiwa kwa wakati na muda mwafaka.
Okay, labda tulitaka tukufahamu sasa mmekuwa mkipambana na changamoto gani katika kuwalipa wateja au wateja kuleta labda malalamiko ambayo sio ya kweli, kwa sababu mteja mwingine anatengeneza kama ni ajali au anatengeneza moto yeye mwenyewe alafu anakuja kudai madai. Labda mmekuwa mkifanya procedure zipi kuhakikisha wateja wenu wanakuwa na matukio ambayo ni ya halali au ni halisi, sio fake?
Asante. Katika kukabiliana na hali hiyo, kitu ambacho tunakifanya cha kwanza kabisa ni kwamba kabla mteja hatujamkatia bima tunampa elimu ya jinsi ya kuja kudai baadaye na kuepuka hizo utapeli. Ni kwamba kabisa katika soko wateja wengi kuna changamoto ya wateja wengi kutengeneza madai, lakini sisi kupitia mfumo maalum, sababu pia tuna madai yale lazima yathibitishwe na jeshi la polisi. Hiyo changamoto imekuwa ikipungua siku kadri zinavyozidi kusonga mbele. Naweza nikasema tu bado tuna safari ndefu, lakini sisi kama TPB tunajitahidi kuhakikisha kwa kwanza mteja anatoa taarifa ya madai yake kwa muda mwafaka, lakini pia na sisi tunashirikiana na makampuni ya bima ambayo yana wataalamu wa kuchunguza yale madai yaliyo. Kuna wataalamu wa nje na wa ndani ambao wamebobea, na katika hilo naweza nikasema kabisa mpaka muda huu tunavyozungumza haijatokea mteja yoyote ambaye amekamatwa ameleta madai ambayo sio.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.